Mashati Day.
Hawa ni mashabiki wa klabu ya Young Africans wakiwa wanawasili hapa kwenye uwanja wa KMC Complex. Karakana hapa Tina, lakini pia God Yanga na wengine mashati yamewaka kweli kweli.
Haya maazi ya Kitanga haya.
Kama waheshimiwa,
Maazi ya Kitanga haya bwana.
Haya kitabora Tabora.
Unajua Tabora na Tanga wanafanana fanana.
Shati langu la Tabora hili. Kama mheshimiwa.
Bwana, tuanze na shati hili hapa.
Kama mheshimiwa. Kama mheshimiwa.
Hili linafanana kabisa.
Shati lipi?
Tuanze na shati hili. Hili linaitwaje?
Hili linaitwa shati Mwakalebela.
Ili Mwakalebela.
Eh?
Shati Mwakalebela.
Mwakalebela.
Nakubali. Hili hapa.
Hili linaitwa shati mheshimiwa wa Tabora.
Eh?
Hili linaitwa shati mheshimiwa wa Tabora.
La ubatizo.
La ubatizo.
Hili nalo la mheshimiwa.
Sacrament hili.
Hili
Sakramenti ya kwanza kabisa ya ubatizo kabisa.
ya ubatizo.
Na Rozari.
Hii
Juu hili shati la ubatizo, chini hapa hii msuli wa Coast yule. Unajua msuli wa Coast, mambo ya Tanga.
Mambo ya Tanga, mambo ya Baikoko.
Unajua mimi mtu wa Tanga, lakini kwa sababu ya Yanga inabidi leo Tanga niweke pembeni kidogo. Sisi watu wa pwani bwana. Kwa leo nimekula maazi ya nyumbani, huku nimekula maazi ya
Mambo ya Baikoko. Ba, timu inaingia. Timu inaingia.
Bwana Mashati Day hiyo.
Mmependeza bwana.
Asante sana.
Mbele yangu wanaonekana mashabiki wa klabu ya Young Africans wakiwa na mashati yao.
Mwanaume yani ukaekaje?
Viongozi wao ni God Yanga na shati lake. Kwa ajili ya mashati.
Bwana, pisha mbele huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko nasimulia. Bwana, kutoka nje ya uwanja wa KMC. Leo ni mashati day, siku ya wananchi ya kuvaa mashati. Bwana, yuko hapa mwananchi Angel, mwenyekiti kabisa, ukimuona ameng'aa. Bwana, drip check kwanza, chukua tangu chini mpaka juu bwana, outfit ambazo umetoka nazo bwana, kwanza.
Nyama zaidi. Hatari eh?
Dress code ya hatari. Bwana, mliambiwa mvae mashati ya ubatizo.
Yes, ndo haya.
Umeelewa? Lakini wewe nimeona umedhamiria, umechukia. Kwanza tuambie hii kodi, shati yako ngapi hapo? Hamna hamna.
Namna hapa
30. Tuanzie na chini huko bwana, hapo viatu kodi 70.
70.
Socks
Hiyo 5,000.
5,000. Hapa chini
Hii 40.
umekasirika kibegi.
Begi ya 15.
Kwa hamna hamna pata kwenye 200,000 hivi na 50, 270,000.
Inafika.
Bwana, mimi niambie leo bwana, mashati day. Mimi nilichukulia poa, nilichukulia kawaida. Nimekuja hapa nimekuona sasa hivi ni saa 7:30. Mapema kabisa ukiwa umewahi, lakini ukiwa umependeza sana. Dress code kama Copacabana unakuja hivi kama unataka uende Copenhagen. Umependeza sana kwanza.
Asante sana.
Tuambie siku ya leo ya mashati day wewe umeipokeaje?
Tunamwangalia.
Siku ya leo nimepokea vizuri. Ni msemaji wetu amekuja na kauli mbiu ya Mashati Day, tumeipokea kama wananchi. Hatujataka kumwangusha, ndio maana leo tumetupia nini? Tumependeza. Na wasitu mashabiki wenzangu wa Yanga waliopo majumbani waendelee kujongea uwanja wa KMC, waje na mashati.
Waje na mashati yao.
Yaani hakikisha kodi yako ile shati la ubatizo usiache kuvaa. Ili tuje kuwapa
Umevaa kibla zamani dunda dunda kidogo basi kodi ya kuonyesha.
nyama kidogo.
Umekasirika au si? Utopolo. Utopolo mara kwa mbona hajavaa jezi na.
Wewe mshangaa.
Utopolo. Utopolo.
Hey! Bwana mambo mjini tena.
Vipi? Kama vipi?
Bwana shwari kama kawaida.
Kama sawa.
Bwana bomba kabisa kaka.
Geuka hivi, geuka hivi bwana.
Bwana. Ndio bwana.
Sasa wewe Utopolo. Mbona wenzako leo wameambiwa wavae mashati, mashati day. Wewe umevaa jezi.
Bwana ndugu yangu wewe tunajuana miaka mingi sana.
Ndio.
Na hii sitangia miaka ambayo tumejuana mimi na wewe, watu wasio kujua wewe.
Ndio.
Labda niwakumbushe long time ago. Yani muda mrefu kitambo. Yani kama ni mtoto kazaliwa sasa hivi yuko form 4. Na tangia miaka yote ambayo tushawahi kukutana mimi na wewe. Na wale wanaonifuatiliaga kupitia mitambo mbalimbali.
Ndio.
Hasa hasa wewe bwana, kipindi hicho kabla hata media zijawa nyingi, kipindi hicho yani miaka hiyo.
Ndio. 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 Enzi hizo.
Kuja watu hawajawahi kuniona mimi nimevaa shati. Na kule nyumbani mimi sina jezi, sina fulana mimi wala shati. Mimi nguo zangu unavyonionaga ni jezi za Golden Nefo, yani jezi za klabu ya Yanga. Mimi nyumbani ukija, nikilala nikiamka jezi za Yanga. Mimi unavyoniona mimi ukija nyumbani.
Sasa si mmeambiwa mnunue shati, wasokuwa nalo wanunue.
Sasa kwa mfano mimi nimenunua shati na mimi sio mvaji wa mashati. Haya, sasa mechi hii imeisha. Maana shati leo nitakao ulivae leo tu. Ina maana baada ya hapo shati unaenda kule. Haya, nalipeleka wapi mimi shati?
Kwa hiyo maana yake unapingana na msemaji.
Sio napingana mimi ngoja nikwambie.
Na mwenyekiti unapingana naye.
Tangia nizaliwe sijawahi kuvaa shati, si nielewana sijui. Yaani tangia nizaliwe hata wanaonifuatiliaga kwenye mitandao mbalimbali hawajawahi kuniona nimevaa nguo nyingine tofauti na
Aya, shuleni sasa. Wewe mzee wa utopolo hujasoma
Shuleni ulivaa, yani shuleni.
shule. Sasa shuleni inaitwa kishati cha kikoba.
Maana tunavaa shati jeupe na bukta labda ya blue au wengine wanavaa kaki.
Aha. Sasa shuleni kipindi hicho nilikuwa kadogodogo. Kipindi hicho sijaja hata Dar es Salaam. Kipindi hicho hata ushabiki wa Yanga sijaanza. Kipindi hicho yani miaka hiyo tangia unajua mimi nimezaliwa muda mrefu, watu wananichukulia poa poa. Kipindi hicho jeshi linavaa kaptula, sio leo ujue. Kipindi hicho nipo Kalenga kwa Mwendigunga kule Iringa kule nikiwa kama rais wa Tanzania. Kipindi hicho navaa shati. Na shuleni huwezi kuvaa jezi ya Yanga, sio niliona sijui. Sasa kipindi hicho kabla sijaweza kuishangilia Yanga nilikuwa navaa shati la shuleni, lakini tangia nianze kuwa shabiki na mwanachama nguli kabisa wa Dar es Salaam Young African, shati yani gwiji.
Gwiji kabisa.
Yani ukisikia shabiki lialia anaipenda Yanga kuliko nafsi yake. Bwana ni mimi hapa. Kwa mimi napenda Yanga kuliko nafsi yangu kaka. Kwa hiyo
Hivi nini hivi leo? Mbona
hivi bwana, kwa ajili ya watoto wa Mudi, hii inaitwa jacket waterproof, kwa sababu watoto wa Mudi ninapowapigaga panchi huwaga natakaga kunitupia ukinyemba. Lakini sasa nikiona hivi hii jacket waterproof, watoto wa Mudi hawezi kuniroga.
sema watu wa kutoka Iringa mnamaanisha mkibeba hivi?
Watoto wa Mudi bila kutembea navyo hivyo ambao alinipa Mwendigonga, watoto wa Mudi mimi ningekuwa wameshanisahau katika dunia hii. Na ndio maana na babu yangu nilivyoenda juzi juzi hapa nimeenda Iringa. Na hisi kwenye miaka ya nyuma ulikuwa unioni navyo hivi ujue.
Wazee wa Simba mwasikia mzee
Sasa baada ya
Ndio
utopolo?
kwenda Iringa
utopolo kwa mujibu wa hii umechungulia na mechi ya Simba umechungulia na hivi. Vipi ngapi ngapi mpaka sasa?
yani kwanza unaiona hii hivi kila nikichungulia hapa mtoto wa Mudi namuona kule anakufa kule kesho, naona kesho kutwa naona anakufa tano.
Ngapi? Ngapi? Anakufa nini?
Mimi nakwambia mtoto wa Mudi. Alafu nikiangalia kiundani hivi naona kama anaenda kusanda tena, maana kule kakapewa boda boda.
Lakini show wa mkoa atakuwepo na mchungaji mtumishi wa Mungu Mwamposa naye atakuwepo. Uone hivi havitafanya kazi.
Kwanza nikwambie kitu katika swala ambayo watoto wa Mudi watakuja kujilaumu. Angalia sasa hivi sisi tunapofanya mageuzi ya kufa mtu na tunataka ubingwa pamoja na msimu ujao tunataka twende klabu bingwa mbali kabisa. Angalia mtoto wa Mudi kwenye mechi hii ya kombe la shirikisho, kombe la Luza. Yeye anamtambulisha Mwamposa pamoja na mkuu wa mkoa kutoka Tabora kule. Na mkuu wa mkoa mimi najua amemtambulisha kwa sababu gani? Kwa sababu wamefurahi baada ya Ally Kamwe kukamatwa na mkuu wa mkoa.
Kwa sababu gani?
Watoto wa Mudi wakafurahi, ndio maana amemwalika mkuu wa mkoa. Yule Mwamposa wamemwahidi, unajua kwa sababu gani unajua? Wameona waganga wote sasa hivi hawana dili mjini kwa sababu uchawi wote ushafeli. Na ndio maana akamwalika mkuu nani yule Mwamposa. Sasa angalia watoto wa Mudi. Ukiangalia juzi wakati wanamtambulisha Mwamposa, sisi kwa tunamtambulisha Edina ambao ni kocha wa boli wa mpira. Sijui nielewana sijui. Kwa hiyo sasa haya matatizo ambayo anataka watoto wa Mudi baadaye tutaki lawama. Sisi tunamtambulisha kocha Edina, tunaboresha kwenye benchi la ufundi.
Wao si wanaamini katika Mungu, kwa hiyo nyinyi muamini Mungu.
Nimekwambia uchawi ushafeli, ndio maana naamua kumkimbilia Mungu. Sasa nikwambie wale Waarabu wenyewe. Sasa Mwamposa atakwenda kwenye neno la Bwana anakwambia Bwana asifiwe, amina. Alafu kipindi hicho Mwarabu Al-Misri, Al-Masri watakuja na Taufiki, yani insha kaka. Sasa huku Mwamposa Bwana asifiwe, huku wanakuja na maustazi aka Mashe. Baba, Mungu ni mmoja lakini kila mmoja ana dua yake pale kaka.
Bwana fulani umekaidi Ally Kamwe.
Mimi tangia nizaliwe nikiwa kama rais wote Tanzania, ukija nyumbani sina fulana wala shati, nina jezi za golden nipo za Yanga.
Na Ally Kamwe kasema bwana mtu yote asiokuja na shati leo tunamfukuza, uruhusi kuingia.
Sasa watafukuzwa wengi kwa sababu hata wachezaji pale watu waingia na jezi, wataingia na fulana na jezi za Yanga.
Washabiki, nyinyi mashabiki, sio wewe mchezaji.
Mimi unaambiwa katika swala la mpira duniani kote, shabiki ni mchezaji 12 uwanjani, sisi tunaelewana ukaona hata mimi mwenyewe mchezaji kaka.
Kwa wewe na wachezaji sawa.
Wewe angalia mguu nimekaa.
Nakubali.
Mimi mwenyewe nimekaa kimpira mpira kaka.
Kifungo
Hiyo inaitwa sheria ya mwaka 1938 bara 38 kifungo nywe.
nakubali bwana.